Nataka niambie, nishapata pesa, ndio hii nimepata pesa, nitafanya nini ni sustain hii pesa?
Eh, eh. What?
Juu 5 years from now, leo niko na 10 million, but 2028 nitakuwa nayo?
Mm. Eh. Sasa hiyo ndio mtihani, hiyo ndio mtihani sababu sio na sio nyinyi tu, financial literacy inahitajika na almost everybody.
Hi? Eh.
Ni topic yenye inafaa kuwa na demand sana, sababu unakutaka mtu amefanya kazi maisha yake yote, amekuja retire. Sasa wanaonaga tu Eric ni vyenye Eric anakuwa kwa limelight, otherwise wenye wanaretireaga maskini na wakiwa wakati walikuwa top cream, hungewaambia kitu, ni wengi. One, ninaambia watu to live within your means, sababu hakuna kitu ina nini inaletaka shida kama kupanda pale juu, na tusisemi ujifinyilie, sababu naye utamu wa kazi ni vyenye unaishi. Haya, ile kitu ingine, brand yako haifai kufade. Brand yako inafadingi kwa nini? Sababu wakati umepata pesa unataka uanunulie mpaka asubuhi. So ile kakazi kenye ungechapa kesho hutachapa sababu uko na mahangover kichwa, ndio wewe huyo headaches tatu, unaona?
Tufanye kesho. Jimmy, tufanye kesho, tufanye kesho.
So to avoid that, kitu ya kwanza, discipline ya vyenye unaambiwa, sababu unajua tunaambiwa kuko na mtu mwenye huwezi advice, mtu mwenye ni famous na mtu mwenye anafikiria ako na pesa, halafu mtu asi mistake fame na pesa.
Pesa na pesa.
And as you know, and as you know, pesa tuseme kama za comedy sio zile pesa mzee, ni pesa very green.
Unaniambia nini? Unaniambia nini bwana? Ai. It's not old money.
Unajua kuko na pesa mzee na pesa green. Nikakwambia aje, kama sahii lazima ujue wewe as you are living you are the capital.
Hiyo uliniambia.
Sasa such that wewe in the event kesho
Siwezi kaa na pesa ingie, lazima niamke.
lazima uamke. So ni hatari sana, sababu that is what we call living hand to mouth. Lazima ujue design yenye utaishi, sababu tuseme saa zingine Mungu huwaga anafungilia mfereji uchotelee, lakini ujue sote ni wa Mungu, hautaishi kuchotelea. Mungu lazima hata kuondoa wengine wakuja watochotelee.
Kidogo. Chochote. So sasa ni muda wako, weka kibuyu.
Yes. Sasa
Kuzimwa.
shida ni ijae na hujui ati Mungu amekupatia nafasi uondoke, wengine waku unajaribu kufanya vyenye ulikuwa unafanya na haingiani.
Wakuja. Oh, kibuyu imejaa.
Nini kibuyu yako imejaa. Mungu ni wetu sote, ako na mwingine mwenye anangojea hapa naye ajazie. Sasa you must be very cautious, sababu hiyo time na inakujaga, haikujagi miaka mingi. In fact hata wewe ndio umemaintain, inakujaga muda wa between 3 to 6 years. So within
Kwa tunaitanga aje kwa nini yetu? Inaitanga hiyo peak, the peak.
wakati uko pale peak, chunga sana.
Prime.
Wakati uko your prime time, chunga sana sababu
Na Mungu ananipenda juu nimeambiwa matatu kwa maisha yangu. We ile time tulikuwa prime. Tena nikamwambia tena uko prime. Tena.
Sasa kama uko prime mara tatu, ni vizuri you maintain, sababu discipline, consistency, persistency, sababu saa zingine lazima kutakuja mawimbi ukute ni kama inakutoa kwa soko, but resilience, make sure you are very resilient such that haujatoka kwa your lane.
Okay. Unakanyaga. Oh, nikiona vijana wadogo wamekuja, nisipapayuke.
We kaa hapo.
Uko nayo. Consistency.
Sasa whatever will save you is experience. You might sasa unaweza kosa kukua na ile nini na ile kelele mingi ile ya ubabe ubabe, lakini experience will save you.
Kelele.
Kama saa hii wewe unaweza sasa jua mimi laini yangu ni hii, na usikutoke kwa laini yako, sababu ukianza kuambiliwa kuko na kazi ingine mzuri kuliko comedy, that will be the beginning of your end.
Ati sasa nimekuwa pastor.
Wachana na mambo ya upasta, tulia yenye uko.
Comedy. Penye Mungu alikupea.
Sasa what you are supposed now to do is to improve your skills through now tools. Kama saa hii unaweza jua hii kazi yenye nafanyaga sitaishi na nguvu, ndivyo ikue my money can work in my absence. What can I do?
Maybe unaweza anza kununua vitu za studio zenye watu huwa wana record nazo recording, ukuwe wewe ndiye mzuri sana wa kuuza hizo vitu.
Vitu.
Or else, Wakuwe unawahaisha.
Kuhire.
Or else maybe vitu.